Kakamega, tumalizie kaunti ya Lamu ambako baraza la viongozi wa kidini katika kaunti hiyo limewashinikiza wenyeji wa kaunti ya Lamu kutokubali kugawanywa kwa misingi ya kidini na wahalifu ambao wanaotekeleza mashambulizi ya kigaidi katika sehemu hiyo. Viongozi hao wamebainisha wazi kuwa wako tayari kushirikiana na serikali kutafuta mbinu za kukomesha mashambulizi hayo ambayo yanaendelea kutatiza hali ya usalama katika kaunti ya Lamu.
Wana viongozi wa dini tumeshikana kisawasawa ili tuhakikishe hii ugaidi umefika mwisho. Sasa tunaomba serikali pia iungane na sisi viongozi wa dini tusaidiane.
Tunaendelea kuomba wenyeji wote wa jimbo la Lamu waendelee kuishi kwa amani na utangamano, na vile vile tunaendelea kuombea wale wote ambao wamepoteza maisha yao, familia zao, wale ambao wamejeruhiwa, na pia kuweza kuwaombea maafisa wetu wa usalama.
Tuwe na uvumilivu, tuwe na subra. Haya ni mambo ambayo kwamba yanakuja kututatiza umoja wetu, kuvuruga umoja wetu, upendo wetu na ushirikiano wetu. Na iwapo tutapeana nafasi kwa hali hizi, tutarudisha nyuma Lamu yetu.
Ni vizuri pia kuleta ripoti kwamba mtu huyu ameweza kupatikana na hatia kwamba amehusika labda kwa njia moja ama nyingine. Iwapo pengine wamepata kuhakikisha, basi jamii inapoelezwa watapata kujua kwamba wale wanaotudhuru, wanaohusika kwa visa vya ugaidi wako miongoni mwetu.
Mtazamaji, basi taarifa hiyo kutoka kaunti ya Lamu inatukunjia jamvi la KTN leo jioni hii. Asante sana kwa kutazama kwa